Here is Ngunichile village, and this is the main road where the farmers go to farm and students normally went to school, Ngunichile Secondary School. Kwa hiyo kuna form 1 mko kama wangapi hivi?
Form 1 tuko 55.
55? Wengine wanatokea vijiji vingine au wote mko hapa Ngunichile?
Wengine vijiji vingine.
Ehe.
Kama Kipuyu, Ilolo.
Ah, lakini na vyenyewe ni vijiji jirani, si ndio? Haya wadogo zangu, mimi nimefurahi. Natamani siku nikija niwasalimie form 1. Au sio?
Tunawakaribisha, karibuni.
Haya Neema, asante. God has brought us as missionaries here in Ngunichile just to spread the gospel and heal the sick and strengthen the weak. It has been a very great experience serving the little one of Christ here in Ngunichile.
We thank the Lord for His blessing. We have been doing ministry of healing in our morning and evening devotion, and we have been learning a lot how can we improve our service to others, but also the Lord has been talking with us how He is still dealing also with our spiritual matters, but also near and close to us, we have a very good, attractive environment, and really it has been a blessing. A lot of lesson we have been drawing from there. So we pray the Lord for that, and we are enjoying. You are most welcome, Ngunichile Mission. Amen.
One of the very best things here in Ngunichile is the fertility of the soil. The soil is very fertility, and all around it's green, and all around me it's cashew trees. We have been enjoying a lot of cashew, and the nature is amazing. Pasha, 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 wanaokunywa maji kesho choma.
299, 300. Haya, tujipongeze.
It has been a wonderful experience teaching children here at Ngunichile Primary School. And we thank the Lord for the wonderful opportunity that He has been able to open for us. In the beginning, I was kind of hesitating that I should have a permission to come and teach here. But remembering Jesus' encounter with the children, that He had only to meet them one time in their life, and it created a difference for the rest of their lives. That kind of gave me hope that we can come and impact the school even for the short time that we have had.
Mimi natamani hata nifikirie vizuri, nifanye maamuzi mazuri kama aliyofanya Yusufu. Nani anatamani kufanya maamuzi kama aliyofanya Yusufu? Ah, asante, asante, asante. Nani mwingine anatamani kujifunza, afahamu vizuri, awe wa kwanza darasani? Ah, asante, asante. Mwingine anatamani kukumbuka, yani ukisoma leo kesho nakumbuka. Asante, asante sana. Anko unanyosha paka unasisitiza. Sasa kama tunatamani hivyo, ni muhimu kwetu sisi tujali ubongo wetu wa mbele. Tujali nini? Ubongo wetu wa mbele. Ngoja niwaongezee kingine. Ni katika hii sehemu ya ubongo ndipo Mungu anaweza kuzungumza na sisi.
Tumejifunza kuhusu maadili, namna ya kuishi na jamii. Pia tumejifunza kuhusu uumbaji wa Mungu ulivyo mzuri na watoto wameelewa.
And seriously, there was not any complication. And actually, this time that we have come to teach the primary school, there has been a coincidence with the event of having to register people for the coming elections. So the teachers have been away and we have had plenty of time to see the children here at primary school. So wherever there are mission opportunities, please never hesitate to take what the Lord is bringing before you, because the Lord knows that the seed that He has planted, He will come and harvest in His own time. May the Lord bless you all.
Tumefundisha mambo ya afya na wameelewa vizuri kama kunywa maji. Leo nimewakuta karibia darasa zima wote wana maji ya kunywa kwenye chupa zao za maji, na pia ukiwaambia kunyweni maji, yani wengine wameshamaliza kwa wakati.
This is our daily routine every morning and evening to come here and draw water from the well. This reminds me of the story of Jesus Christ and the Samaritan woman, and it has been a wonderful experience in this mission.
Come on, guys.
So how is it today? This is what? He's not speaking. Well, this is how normally we take our charcoal, the thing that we use it to cook. It's a very great experience, and this is Kakambuga doing his good work. Woo! And behind us is Brother Luke and Sola. It has been a very great experience, searching wood for ourselves, searching water for ourselves, and make sure the food is ready. Ah, yeah. For the fellow of our teammate. We have been overwhelmed with the blessings of, oh my God! We are overwhelmed with the blessings of the shower of rain here in Ngunichile, and the vegetations are growing and nourished, and it has been a very great experience embracing God's blessings here in Ngunichile. No, this is impossible, Kaka Baraka. Haiwezekani. I can do this. No, it cannot be done. Let me try this way. Baraka, mimi nikidondoka hapo utasemaje? Nimepata.
As God has promised us to give the power of the Holy Spirit, that's compared to the rain. Here in Ngunichile, we have been experiencing the God's blessings through rain, and it is so soothing. And we are very grateful to embrace God's blessings of rain.
Na watu wengi sana wamefarijika na wamepata uponyaji. Maana kila anapopita naambiwa jamani, wale watu sio watu wa kawaida. Unaona, na kweli Mungu anaweza. Alafu na wengine wananiambia Wasabato wanaichunguza sana Biblia. Yaani wanaielewa. Yaani kama mtu ulikuwa mbishi wa nani kuhusu Sabato, nenda kwa wale watu wa Mungu wale, utaenda kupata majibu maana ya hii Sabato. Na ukiangalia Biblia imejaa Sabato, Sabato. Na maana wanasema kama Wasabato hawa wanaichunguza Biblia kwa kwenda mbele.
Pikipiki sogea.
Yaani wanaichunguza Biblia. Ina maana mtu ukijikuta kama wewe ni mbishi wa kutambua hii Sabato hii, basi nenda kwa wale utaitambua hii Sabato vizuri, tena utapotoka ukiwa na furaha.
Kwa hiyo sasa umesema utarudi saa ngapi?
Tarudi saa 6.
Saa sita sita. Haya Mama Faidhat, basi usisahau baadaye, si unajua inabidi tuende kwa yule bibi.
Nimeelewa.
Ehe.
Tutaenda wote.
Haya. Haya, Mungu akubariki.
Amina, na nyinyi pia.
Haya. Haya, bye. This is Mama Faizat, one of the very first pioneer here at Ngunichile. She has a very great testimony of how God has brought her, and now she is a cheerful worker in the vineyard of the Lord. Voila.
Shujaa wa Yesu. Tung'alie ng'aa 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 kwa Yesu kila siku. Tusihoji sana, abadilisha yeye ni Bwana Mungu anayejua siri haja ya mioyo yetu, anayepanga hatima yetu, mahitaji yetu.
We have been waiting for so long for this Sabbath. Actually, we have been waiting it as the climax or the peak of our mission here in Ngunichile. And we are filled with beautiful memories because we had a lot of church members here. We had pastors, we had different choirs, so the singing was so beautiful today. And we had guests and the visitors that we have been witnessing. We invited them and we were with them here. Yeah, but also we had food together, and actually it was a nice moment being here. And we praise God that finally and actually the mission is done, and bye-bye.
Ni upendo wako Bwana wetu Yesu, haleluya.
Vala.
Ni upendo wako Bwana wetu Yesu, haleluya. Jina lako Bwana.
Mimi ni Mama Neema, nafurahi sana tulivyoishi na hao wapendwa, na hata kuondoka kwao sifurahii nikiwa kama mimi Mama Neema, maana juhudi yao nimeiona na wako vizuri kabisa, ni wapendwa katika Bwana. Mbarikiwe juu ya kazi yenu na hata muendako mbarikiwe.
Juu hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima.
Going back home, how do you feel, Sabbath?
Yeah, I'm feel better.
And this marks the end of our mission here in Ngunichile. Our hearts is full of gratitude and full of testimonies of the great work that God has been doing here in Ngunichile. See you!